Hello, hello lovely people, karibuni sana kwenye channel yako pendwa kabisa, ambapo leo tumekuja na mada mpya ya top 10 ya mastaa ma handsome sana kwenye kikosi cha Yanga, jamani, cha Yanga Afrika. Okay, ikiwa Yanga wanaendelea kufanya vizuri sana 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 kwenye mechi zao zote zote zote, lakini kwenye uhandsome, je, wanafanya vizuri? Lazima wafanye vizuri bwana. Okay, namba 10 inashikiliwa na Lomalisa Mtumbadi. Huyu ndio ambaye anatufungulia dimba la top 10 na namba 10 anashikilia yeye hapo. Okay, namba 9 inaenda kwa nani? Inaenda kwa Gift Mauya aka Zawadi Mauya. Tumeona sisi hapa bwana na kikosi chetu hapa cha channel yako pendwa, tumeona Zawadi anafaa kuwa namba 9. Wewe maoni yako ni yepi? Naomba utupe maoni kutokana na hii top 10 yetu ambayo tumeiweka hapa, unakubaliana nayo ama unaenda nayo against? Naomba usubscribe, like na ucomment, ambapo kama nilivyosema nambari 9 anashikilia Zawadi Mauya, hivyo tumpe kongole zake jamani, maana mahandsome ni wengi kwenye kikosi cha Yanga, lakini bado ameweza kushikilia nambari 9. Okay, nambari 8 ikishikiliwa na Profesa. Yes, Profesa Pacome Zouzoua. Kama jina lake nimelitamka vizuri, basi ndio hilo, Pacome ndiyo nambari 8 jamani, mwenye bleach lake la Kikongo, bleach kali kabisa, pambe sana, on fleek, anapendeza vibaya mno. Wenyewe nyie mashabiki mnajua na wapenzi wake mnajua. Bila kupoteza muda, twende kwenye nambari 7 ambapo inashikiliwa na Djigui Diarra. Huyu ni kipa wa Yanga, kipa nambari 1 kabisa, kipa la makipa kabisa, screen protector. Yaani huyu bwana ana majina mengi sana, lakini yote kwa yote anafanya vizuri, na kwenye uhandsome anashika namba 7, sio nambari mbaya sana, ni handsome jamani. Ni vile tu kwa sababu competition ni kubwa kwenye kikosi chao, wengi wakionekana kuwa ni mahandsome balaa, lakini tumejitahidi hivyo hivyo kuchambua na tunaleta listi hii hapa kwako wewe na watazama, utupe maoni yako, unaonaje? Okay, nambari 6 ikishirikiliwa na Toto la Zenji bwana. Toto la Zenji limeshikilia nambari 6 ambapo linaitwa Mudathir Yahya Abbas. Bwana, mimi hapa siongei sana bwana. Huyu anajua sana kupiga simu, anapiga simu muda wote, yani yeye akishinda goli anapiga simu na anastahili kuwapigia simu hao ambao wanasema kiwango chake bado, kiwango chake ni vile, lakini bwana sisi tunampongeza tu bwana. Okay, nambari 5 ikishikiliwa na Faridi Musa Malik. Okay, Faridi Musa bwana na handsome bwana. Amwezi mkakataa, amwezi mkanipingia bwana kuhusu hiyo sekta bwana. Faridi bwana ni bonge moja la mtu, bonge moja la handsome boy. Okay, akishikilia nambari 5 kwenye kikosi chao cha Da Young Africans kwa uhandsome jamani, sio kwa kitu chochote kingine jamani, kwa uhandsome. Na hapa tumekusanya maoni ya watu wengi, ndio maana tumekuja na hii listi, lakini bado kama una upinzani it's okay, wewe tuambie hapo kwenye comment section ukiwa umesubscribe na umelike na unatoa comment yako pambe kabisa, sisi tunaipokea. Nambari 4 bila kupoteza muda ikishikiliwa na nani? Ibrahim Abdullah aka Baka. Yes, anashikilia nambari 4 kwa uhandsome kwenye kikosi chake cha Yanga jamani, ni mzuri sana huyu kaka, anajituma kikosini, anafanya mambo mengi sana, hivyo apewe kongole zake jamani, apewe kongole nyingi sana ziende kwa mtoto wa Kizenji, Zanzibar, Ibrahim Abdullah Baka. Okay, nambari 3 inashikiliwa na watu wawili kwa sababu bwana competition ni kubwa sana kama alivyoambia kwenye kikosi hiki bwana. Wengi mahandsome bwana. Hii yenyewe listi tumejitahidi sana kuiweka. Okay, huyu ni Metacha Mnata akishikilia nambari 3 kwenye uhandsome kwenye kikosi cha Yanga. Huyu ni kipa nambari 2 akitoka Djigui Diarra anafuatia huyu Metacha Mnata. Hivyo basi kwenye uhandsome ameshikilia nambari 3, anajitahidi sana kwenye masuala ya usafi na kila kitu, we mwenyewe unalijua. Lakini nambari 3 nyingine ni hii hapa, inamwendea Kennedy Musonda. Yes, Kennedy Musonda ni kijana handsome sana, we mwenyewe unalijua hilo, huwezi ukanibishia hapo. Lakini sasa bwana, pamoja na uhandsome wote huo, lakini anashikilia nafasi ya 3. Hongera sana kwake, ni mcha Mungu sana huyu kaka.
Ni Mkristu safi kabisa, ni mchezaji mahiri sana, anajua sana boli. Basi tumpe kongole zake kwenye uhandsome. Ameshikilia nafasi ya tatu. Moja kwa moja tunakwenda kwenye nafasi ya pili, imeshikiliwa na Nixon Kibabage aka Kibabage nambari 3. Yes bwana, huyu naye ni handsome sana, ukiachana na ufupi na kila kitu, lakini bwana ni very handsome, handsome balaa sana. Okay, ndio maana anastahili kushika nambari 2. Dimples kwa sana, smile lote, muda mwingi anakuwa yuko kwenye hali nzuri jamani. Okay, nambari 1 usijiulize imeshikwa na nani? Nambari 1 imeshikwa na Dickson Job, Captain Shark kabisa, ametokelezea kwenye nambari 1 jamani. Anastahili au hastahili? For me naona anastahili, na kikosi changu kimeona kwamba anastahili kwenye kikosi chao kuwa nambari 1 kwenye swala la uhandsome. Asanteni sana kwa kunifuatilia.